Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea kiwanda cha sukari cha kampuni ya Alteo ya nchini Mauritius chenye uwezo wa kukamua tani 400 za miwa kwa saa na kuzalisha tani 170,000 za sukari kwa mwaka. Kampuni ya Alteo inamiliki kiwanda cha sukari cha TPC mkoani Kilimanjaro kwa ubia na serikali ya Tanzania na kinazalisha tani 110,000 kwa mwaka. Waziri Mkuu ametembelea kiwanda hicho leo Jumanne Machi 21, 2017 na kujionea namna wanavyozalisha sukari kwa kutumia teknolojia ya kisasa.
Baada ya kuwa tumezungumza, tumetembelea kwenye viwanda, tumeona mitambo yao, teknolojia yao ni mzuri, tumeona mitambo mipya mizuri inazalisha sukari, process ni mzuri, na tumeona pia aina za sukari mbalimbali ambazo wanazalisha pamoja na ile ambayo sisi tunaitumia sana nchini, brown sugar, pamoja na sukari ambayo inatumika viwandani. Hao wanazalisha kwa wingi hapa Mauritius. Na kati ya mazungumzo yetu tumefikia hatua tumeonyesha viwanda vyetu vitano. Viwanda hivi vyote vitano bado havijamudu kutosheleza mahitaji ya sukari nchini. Makadirio ya awali ilionekana sukari inayotakiwa nchini ni tani 420,000, lakini baada ya kuona kwamba kila mwaka kunakuwa na upungufu mkubwa, tulipeleka timu ya kukagua ili tuweze kuona mahitaji ya sukari, na sasa imebainika kwamba sukari inayohitajika nchini ni zaidi ya tani 700,000. Kwa hiyo uzalishaji wa sukari sasa nchini ni tani 320,000. Bado tuna gap kubwa sana ya kupata sukari. Kwa hiyo tumefarijika kuona kazi yao na wametuhakikishia kwamba wanaendelea kukutana na management yao waone uwezekano wa kuja kuwekeza nchini Tanzania zaidi kwa kuanzisha kiwanda kingine, lakini pia kupanua maeneo mengine pale Moshi ili sukari sasa tuweze kupata nyingi ya kutosha.
Aidha, Waziri Mkuu amefanya mazungumzo na uongozi wa kiwanda hicho na kuwashawishi waongeze maeneo ya uwekezaji nchini. Kwa upande wake, Waziri wa Fedha na Mipango wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr. Khalid Salum Mohamed amesema Zanzibar kuna kiwanda kimoja cha sukari ambacho uzalishaji wake haukidhi mahitaji kutokana na uhaba wa malighafi.
Kwa tumefarajika sana kiwandani kule, uzalishaji mzuri, wanazalisha aina mbalimbali za sukari tumeziona, na kwa kweli wana uwezo wa kuzalisha kwa ile installed capacity ya kiwanda ambayo ni crushing capacity ya tani 400 kwa saa. Ambayo nikitoa mfano kwa kiwanda cha Zanzibar, uwezo huo hatuna. Kiwanda chetu kina uwezo wa kucrush mpaka tani 400 kwa saa, lakini mpaka sasa tuna crush only tani 200 kwa saa, na hii inatokana kwa sababu tuna upungufu mkubwa sana wa miwa kutokana na uzalishaji mdogo. Tunawaomba wenzetu waje tusaidiane, tubadilishane uzoefu hasa katika masuala ya teknolojia.
Naye mtendaji mkuu wa kampuni hiyo Bwana Patrick D. Labov amesema amekubali kuongeza maeneo ya uwekezaji wa mashamba ya miwa nchini. Pia ameomba serikali iwapatie fursa za uwekezaji katika sekta ya utalii mkoani Kilimanjaro.